Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeweza kuumiza hisia za watu wengi sana, kuumiza mioyo za watu wengi sana, ni kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Na hapa kiukweli siku ya jana niweza kukuletea kadri ya uwezo wangu mastaa tofauti tofauti, vitu ambavyo waliweza kuviandika kuonesha jinsi gani ambavyo wameguswa na huu msiba, na tunaendelea pale tulipokomea. Na hapa bwana, tuko kwenye peji ya Mbosso Khan, ambako Mbosso ameweza kuposti hapa tanzia Hadija Shaibu Dida aliyezaliwa 1982 na kufariki 2024. Mbosso akaja akaandika kwamba msiba ni mawaidha na ukumbusho kuwa sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu akusamee penye makosa yako na akuondoshee adhabu ya kaburi, dada Dida. Huyo ni Mbosso Khan. Na huyo akaja akasema Mwenyezi Mungu haikafirishi nafsi yoyote ila kwa uwezo wake. Anasema itakuwa na matokeo ya mema iliyopata na itabeba matokeo ya yale maovu iliyoyachuma. Mola wetu mlezi usitutie lawama, kwamba Mola wetu mlezi usitutie lawama ikiwa tumesahau na au tumekosea. Mola wetu mlezi, wala usitutwike mzigo kama ulivyowatwisha waliokuwa kabla yetu. Mola wetu mlezi, wala usitubebeshe tusiokuwa nayo, na utusamee na uturehemu. Au akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu aiweke roho ya marehemu mahali panapostahili. Mungu awape nguvu, subira, uvumilivu, umoja, ushikamano katika kipindi hiki kigumu. Amina. Kwa sasa kwamba Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Amin. Ila Allah ampe kauli thabiti. Wasanii mna tabia ya kutofika kwa wakati msibani. Mjifunze kuwahi jamani. Kwa sababu kwamba kila nafsi itaonja umauti, kwake tutarejea, mbele yake nyuma yetu. Mungu atusamee madhambi yetu. Hakika binadamu tunaishi kwenye fumbo kubwa sana. Rest in peace Dida. Sisi ni wa Mola na hakika kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo msiba umenishtua, ila na kunifunza mengi sana. Rest in peace mami. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti na awasamee makosa yake, amsamee makosa yake. Umeandika vyema sana Mbosso. Nimependa ujumbe wako katika jumbe za kumwenzi dada Dida nilizoziona. Huyu akaja akasema kwamba amin. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha kuwa maisha ni fumbo. Ukipata nafasi ya kusali, sali kama vile leo ndio mwisho wa maisha yako. Tuishi kwa kupendana, upendo wa kweli. Tukipata nafasi ya kutoa sadaka tutoe kwa uaminifu. Ukipata chochote kwa ajili ya kusaidia yatima na wajane, wasaidie kama maandiko yanavyosema. Mwisho tuishi tukijua kuwa hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani ni kama vile tumepanga. Kwetu ni mbinguni kwa Baba. Tutafute kuweka hazina yetu mbinguni, maana hazina yetu ilipo ndipo mioyo yetu itakapokuwepo. Kiukweli kifo ni fumbo na kifo kinaumiza. Poleni sana ndugu jamaa, Roho Mtakatifu awape nguvu za kustahimili. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Huu msiba sijawahi kumwona live, ila mpaka usiku nimeshtuka na kumkumbuka. Huyu akaja akasema nimejikuta nalia tu kwa uchungu baada ya hii taarifa kuwa imetoka. Huyu akaja akasema kwamba Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada.
Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia, kwa sababu kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace dada yetu, da day one, na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana, ina lillahi, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Yakasema kwamba rest in peace Dida, ina lillahi wa inna ilaihi. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace, kumbe kweli jamani, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana, ila tukumbuke kufanya ibada, maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa, nafsi yako anapewa mtu mwingine kwamba maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa nafasi yako anapewa mtu mwingine, na ukifa kazi yako anachukua mtu mwingine, ila ibada yako hamna mtu wa kuifanyia, wa kukufanyia. Yakaja akasema hakika.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.